Kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo kabla hata hajapita kwa mfalme, watu yani kama mimi, mfalme ni huyu anapita, hawa wamekishatoa nini
Kibali.
kabla ya mfalme. Kwa hivyo jambo la kwanza linalohusu kibali ni kumpendeza Mungu. Kumpendeza
Mungu.
Lile neno hakutaka kitu chochote. Alisema, Mungu unanijua ulivyoniumba, ninastahili. Maana wewe ulipoumba uliniona napea. Amina.
Amina.
Hiyo ni maana ya kufanya nini?
Pata kibali.
Maana ya kwanza kupata kibali ni nini?
Kupendeza Mungu.
Kwa sababu usipopendeza, acha Mungu, usipompendeza mwanadamu hatakupa shilingi yako. Amen.
Amina.
Hata kuheshimu, hata kuona unafaa. Haleluya.
Amen.
Maana ya kupata kibali ni kukubalika. Hiyo ni maana ya pili. Amen.
Amina.
Ninaweza nikawa mchungaji nikapata kibali kwa askofu, lakini waumini wasi. Amina.
Amina.
Kwa hivyo maana ya pili ya kupata kibali ni kukubali, lakini unaweza kwenda zaidi ya hapo. Maana ya tatu ya kupata kibali, maana ya tatu ya kupata kibali ni kudumu katika nafasi uliyowekwa. Haleluya! Ni kudumu katika nafasi. Kama umewekwa kuwa mchungaji, udumu katika. Ukiona mtu anarudi nyuma hajapata, haijalishi ni kwenye huduma. Ukiona biashara imekufa, haijapata kibali, lazima idumu. Nataka tuendelee. Mwalimu anataka kuuliza tena maswali mengi. Karibu.
Nyingine, Askofu, Mungu akubariki, tenda kwa ukamilifu.
Amina.
Hebu soma ile Mwanzo 4. Soma tu hapo Mwanzo 4.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Soma mpaka 7.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta